The second coming of Jesus, nimesema itakuwa katika awamu ngapi? Katika awamu ngapi? Mbili. So that wengine wanafikiria itakuwa tu mara moja na mambo itakuwa namna hiyo. Hapana. Now, phase 1, awamu ya kwanza inapatikana Second Thessalonians, Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians chapter 2. Wathesalonike wa pili chapter 2 verse 1. Maandiko yanasema, basi ndugu, karibu sana Askofu Ekesa. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na wakati Yesu anapokuja katika hii awamu ya kwanza, ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika? What will happen here? Jesus will come to take the church to himself. He will come for the saints. Yesu anapokuja mara ya pili katika awamu ya kwanza, Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Anakuja kunyakua wale ambao walimwamini yeye, ambayo tunaita the rapture of the church. Can I get a better amen? Amen. Jesus will come to take the church to himself. He will come for the saints. Wewe ambao umeamini katika Kristo Yesu, wakati anapokuja katika awamu ya kwanza, anakuja kulinyakua kanisa lake. Analinyakua kanisa lake. How will it happen? Na itafanyika kwa jinsi gani? Kwa jinsi gani? First Thessalonians chapter 4. Wathesalonike wa kwanza chapter 4. First Thessalonians chapter 4 mstari wa 13 hadi 18. Maandiko yanasema in First Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18 inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. We go to verse 15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Verse 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Now, wakati Yesu anapokuja katika awamu ya kwanza, anakuja kulinyakua kanisa. Na katika hali ya kulinyakua kanisa, kunyakuliwa huku kutakuwa kwa jinsi namna gani? Mambo machache ambayo ningependa kuwajulisha about the rapture of the church. I'm telling you we shall be raptured. Narudia, we shall be raptured. Mimi nawaambia we are going home. Ambia huyo jirani yako we are going home. Yes. Kama hayuko sure umeona tu. Praise the Lord. Yes, we are going home. Now, mambo kadhaa ambayo ningependa myajue kuhusu that. It is the second coming because he came the first time he was born of a woman. But this time is coming the second time kulinyakua kanisa. Lakini kuja kwa mara yake ya pili, awamu ya kwanza ni kulinyakua kanisa. Hii kunyakua kanisa itakuwa namna gani? Mambo machache ambayo ningependa mjue ni kwamba it will be secret. Kanisa litanyakuliwa, it will be a secret service operation. Only believers will be involved. Yesu alisema namna gani katika Luka 17, Luke 17, Luke 17:34-36. Luke 17:34-36. Luke 17:34-36. Maandiko yanasema ya kwamba 34-36. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisiaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Yes, up to verse 36. Tutapotea walio katika Kristo wakati Yesu anaporudi, vile tumesoma katika Wathesalonike, ni kwamba tarumbeta itakapolia, sio walimwengu wote utasikia, ni wale walio katika Kristo, walio makaburini na walio hai, ambao watasikia hiyo sauti ya Bwana, wale walio ndani mwake peke yake. Alafu tutadisappear, tutanyakuliwa. Hata wale walio makaburini na wale sisi tulio hai tukiwa ndani mwa Yesu, ni sisi tutashuhudia tukio hilo. Hilo tukio litafichwa katika macho ya watu wa ulimwengu waliomkana Yesu. Itafichwa, ni tukio ambalo hawatalishuhudia, lakini kile ambacho watakigundua ni kwamba watagundua that people are missing. Watagundua kwamba people are missing. So ikiwa itakuwa katika kesha kama hii na Yesu arudi saa hii na upate nguo zimebaki, watu wameenda na wewe uko hapo, ujue huku qualify. Ujue huku qualify. Praise the living God. Ni nguo zitabaki, iwe wawili wamelala kitanda kimoja. Unajua kuna hawa ati watu wawili, mmoja ameokoka, mwingine anasema si nimekutumia bibi yako kanisani. Bibi ataenda, brother, utabaki hapo na blanketi, wewe na blanketi, watu wangapi? Wawili. Bibi ameenda because alifanya nini? Aliamini ndani mwa uzima, ndani mwa Yesu Kristo. It will be secret but people will be missing. Kuna watu watakimbia police station to report missing persons, na watakapofika Kabete police station wataambiwa even the OCS is missing, kwa sababu OCS alikuwa a believer in the Lord. So utaripoti wapi? Polisi wale wameokoka wameenda. Wewe unakuta police station kwanza ndio wanakuambia wawili ndio wamebaki, wanakuambia bunduki ndio hizi, manguo ni hizi. Kama yule wako watu wamefanya nini? Wameenda. Number two thing you must realize when Jesus coming for the church, number two thing, it will be speedy. It will be speedy because Paulo anasema in the twinkling of an eye we shall be gone. Because if people shall be given time, ni kama tunaenda, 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 tunaenda. Some other people might want to change the mind. It will be speedy. Number three, we shall receive spiritual bodies. Tutapokea miili ambayo itapaa juu. Because maandiko inasema walio makaburini kila mtu atakuwa anasikia sauti yake. Sauti ya Yesu ya parapanda moja itakuwa na majina yao wote waliomwamini yeye, na kila mtu aliye kaburini atasikia jina lake kama vile Lazaro alivyosikia jina lake. Unajua wakati Yesu alifufua Lazaro, kama Yesu angelisema Lazaro njoo huku nje, aseme tu wewe maiti njoo huku nje, maiti zote zingeliamka. That's why Jesus was to be very specific. Na ingekuwa very chaotic. Jesus was very specific. Lazaro amka. We shall receive spiritual bodies because when Jesus comes, he will come with our souls. Na kila soul itakuwa inaingia mwili wake ulio na unafanya upya. Ukishafanya upya, brothers and sisters, ukishafanya upya. Hiyo laini simameni, waimbaji simameni, simameni tafadhali. Kujeni mkae hapa kwa madhabahu. Number 2, it will be speedy. Number 3, we shall receive spiritual bodies. Number 4, it shall be in the air. It shall be in the air. Wakati Yesu anaporudi hii awamu ya kwanza, hata kanyaga kwa nchi, hapana. Tutamlaki hewani. Ni sisi tutaenda tumlaki hewani, then go. And then number 5, we shall go away for the marriage supper of the Lamb.
Yesu atatupeleka kwa sherehe ya the marriage supper of the Lamb for how many years? 7 years. Yes, correct. Bible students are in the house. 7 years for the marriage supper of the Lamb. And then we shall be away for 7 good years because kanisa ni bibi ya Yesu. Sijui kama mnaelewa namna hiyo. The church is the bride of Christ. Kwa hivyo ukisha bwana harusi ni Yesu, si ndio? Bibi harusi ni nani? Kanisa, si ndio? Na bwana harusi akioa anapelekanga bi harusi wapi? Honeymoon. Honeymoon yetu imekoma how many years? 7 years. Oh my brother. Oh my sister. Kama haujawahi kuandaliwa meza, kama hujawahi ona meza imeandaliwa, hiyo meza ya miaka 7 itakuwa ya kipekee. So inawezekana hata hapa duniani haujawahi kanyaga Sarova White Sands. Don't worry. We shall have something better than Sarova White Sands. Can I get a better amen? Now, what about those left behind? They will be under the Antichrist, the devil himself, and without the church. Nataka nijulishe wale ambao wanalichukia kanisa, niko na habari njema kwao. Wale ambao wanalichukia kanisa, niko na habari njema kwao ya kwamba siku inakuja, we shall be away for 7 years. We shall not disturb you guys. Mwambie wakiko huko nje, hawako hapa. Mkienda huko nje wakisema, oh, kanisa sijui nini, mwambie they should not worry. We shall be away for 7 good years because kanisa litakuwa limenyakuliwa na tutakuwa tumeenda. Hakutakuwa na ibada kama hii, hakutakuwa na injili kama hii, hakutakuwa na nyimbo kama hizi. Na yule ambaye anaitwa mpinga Kristo, the Antichrist, atachukua utawala kwa hizo miaka 7. It will be a time of tribulation. It will be a time of great suffering and trouble for those in the world. Hiyo ni phase 1 ya Yesu, kukuja kwa Yesu. Awamu ya kwanza tumemaliza. I am talking about the day of the Lord. Then kutakuwa na awamu ya ngapi? Ya pili. Then now after miaka yetu 7, Christ will come with us. Sema with us. Sema with us. Yesu atakuja with us for judgment and establishment of the kingdom of Christ. Kitabu cha Jude kinasema namna gani? Kitabu cha Jude verse 14, because Jude has only kitabu cha Jude, Yuda verse 14. Yesu anaporudi katika awamu ya pili, phase 2, anakuja for judgment na kuestablish kingdom yake. Jude anasema namna gani in verse 14? Because Jude is only one chapter. Anasema, na Henoka mtu wa 7 baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana anakuja na watakatifu wake maelfu maelfu. Bwana atakuja, Yesu atakuja sasa na watakatifu wake maelfu na maelfu. After the 7 years, now Christ will come with us. Revelation chapter 19 verse 11 to 16. Revelation 19 verse 11 to 16. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa mavazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mwenyezi Mungu. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake Na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. When Jesus comes with the saints, he is coming to establish his government. Now, what will happen? What will happen? Sasa Yesu anaporudi na kanisa sasa awamu ya pili, kuna utofauti na awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza tulisema it was secret, si ndio? It was secret. Only believers walishuhudia na watu wakapotea. Lakini anaporudi na kanisa na maelfu ya watakatifu, Revelation verse 1, Revelation chapter 1 verse 7, Revelation chapter 1 verse 7 inasema namna gani? Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Wakati Yesu atakapokuja sana kanisa, oh, itakuwa sasa video na sinema. The whole world will look at him akikuja na jeshi lake, tukiwa tumepanda farasi weupe, na dunia yote itaomboleza. Itaomboleza kwa sababu gani? Itasema, surely this was the savior. Mbona kweli hatukumwamini? That's why they will be crying. But for us, shall we be crying? No. Shall be celebrating with the King of Kings and the Lord of Lords. Number two, wakati Yesu anapoanza hii awamu ya pili, he will now come on the earth. He will step on Mount Zion na ata-establish his government in Israel. And then what will happen? Yesu ataanza, number 3, Yesu ataanza utawala wake wa miaka 1000. The millennium will begin. The 1,000 year rule of Christ will begin. Yaani miaka 1000 before tuingie eternity, kutakuwa na utawala hii dunia, Yesu akiwa mtawala kwa miaka 1000. Wow. Miaka 1000. What will happen to Satan? Ni kitu gani kitafanyika kwa shetani? Revelation 20. Revelation 20 verse 1 to 3. Revelation 20 verse 1 to 3. Maandiko yanasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka mingapi? Wale mko na Bible? Miaka 1000. You get that? Miaka 1000. Verse 3, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, na hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Jesus, let me tell you church, there are 1,000 years that are coming ambapo hakutakuwa na shetani wala mapepo. Imagine the world, imagine that kind of the world where we shall have a world that is Satan and demon free. Yaani shetani ametiwa gerezani for 1,000 years na mapepo yote. Na ndio unaona Isaya anasema hakutakuwa na magonjwa. Na ndio unaona anasema hata wanyama hakutakuwa na animosity ya wanyama na wanadamu. Ndio Isaya anasema the lion will eat grass. Na mtoto mdogo ataongoza hata mbweha na atacheza hata na nyoka. Kwa miaka 1000 we shall experience a beautiful kind of life ambayo Yesu anakuja kuestablish here. What kind of a life will that be? 1,000 years without Satan. Dunia hii iko na mashaka mengi ambaye yule adui aliyekataa mbinguni akashuka hapa ameleta duniani. But I am here to give you hope today. Not false hope, scriptural hope. This is the word of God. There is a time, 1,000 years, Satan will be in prison. Now, The big question as I conclude. Mambo haya tumeelezwa, ni kwa nini tuyazungumzie mambo haya? This is our blessed hope. Kama tumaini lako wewe kufanyika Mkristo, tumaini lako ni nini katika Kristo? Your greatest tumaini, hope yako kubwa is to live with Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuokoka ndani mwa Yesu because sasa mimi nimeokoka, nataka maisha mazuri, Yesu nibariki, niwe na dini, nyumba nzuri, magari, nini. Lakini mwenyewe anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haya mengine yote. Nataka niwaambie, sometimes you will not even have to pray for these things. Haya yatakuwa ni matokeo ya wewe kufanyika mfuasi wa Yesu. Seek first his kingdom and all the rest shall be added unto you. The reason the world is seeking, because Jesus is telling us, do not seek like the world seeketh. The world is seeking because they are not in him. But for us, Daudi anasema, wema na fadhili zitanifuata ama mimi nitatafuta. Zitakufuata ukiwa ndani mwa Yesu. Now the big question is this. The big question is found in 2 Peter. 2 Peter. Ninapomaliza ujumbe huu, 2 Peter chapter 3, we have a big question ambayo mimi na wewe lazima we have to answer it tonight. 2 Peter chapter 3 verse 11. 2 Peter chapter 3 verse 11. That's the big question. Now the big question is, Simon Peter kwa waraka wake anatuuliza, anasema, therefore, since all these things will be dissolved, what manner of persons ought you to be in holy conduct and godliness? Na kwa sababu tunangojea mambo yatakuwa jinsi ambayo tumejifunza, swali ni kwamba tunastahili kuwa watu wa aina gani? What kind of a people ought you to be? Number one, you need to live holy and godly lives. Yes, thank God for those amens. I will repeat again. Tunastahili kuwa watu wa aina gani since Yesu anakuja anytime kutunyakua? Tunastahili kuwa watu wa aina gani? Number one, we need to be a people living holy and godly lives. Hiyo 2 Peter chapter 3 verse 11. Verse 11 inasema, therefore, since all these things will be dissolved, what manner of persons ought you to be? Inasema we need to be people living in holy conduct and godliness. Alafu number 2, what manner, ushers, we have some empty, hizi viti ziko hapa empty, viti vitatu viko empty hapa. Now, number 2, tunastahili kuwa watu wa aina gani? Number 2, tunastahili kuwa watu ambao they are looking forward to this great day of the Lord. Are you looking forward to that day? That is verse 12. Hii second Peter 3 verse 12 inasema, looking for and hastening the coming of the day of the Lord. How many of you, ni wangapi mnatarajia hiyo siku ya kuja kwake Bwana? You are looking forward. Yes. Kwa zile mikono ambazo zijainuliwa, hao wanajua kile wanangojea. Wanajua kile wanangojea. Wanajua kile wanangojea. Karibu sana programa wetu. Okay, you will karibu sana, karibu sana. Yes, looking forward to that day. Brothers and sisters, we should be looking forward to that day. Uliza jirani yako, are you looking forward to that day? Yes. Anasema very serious. Amen. Yes, we need to be looking forward to that day. Kuna siku nyingi ambazo kuna mambo mengi ambayo najua you are looking forward to. Some of you are looking forward To the day of your marriage, looking forward to ile siku utaandikwa hiyo kazi, looking forward to something greater, which is good. Lakini I have something greater than everything else here. We need to be looking forward to the day of the coming of the Lord. And then number three, what kind of a people ought you to be? Number three, we should be growing in the knowledge of the Lord. That's verse 18 of the same chapter 3. Inasema ya kwamba but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay. Tutapanga baadaye. Remain seated. So we should be growing in the grace, in the knowledge, and in the grace of our Lord Jesus. And then lastly, number four. Number four, brothers and sisters, we should learn to say no to ungodliness. I say we should learn to say no to ungodliness. Number four, we should learn to say no to ungodliness. That is the day of the Lord. Yes, brother Aketi, brother Kate, Kate, tafadhali. Amen. Yes, we shall be doing something after this. Ushers remain there tu, musi tutafanya jambo kuhusu hiyo. Amen. So, as I conclude, if you are here, hii ndio matumaini ambayo tuko nayo. Ikiwa uko hapa na hujampatia Yesu Kristo nafsi yako na moyo wako, mimi nataka nikuulize, matumaini yako yako wapi? Where is your hope? Matumaini yako yako wapi? That is where our hope is. I want to ask that we may be upstanding in Jesus' name.